Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, nikukaribishe katika siku nyingine tena. Ni asubuhi njema, asubuhi ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2024. Nikukaribishe katika tafakuri ya neno la Mungu na kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo nina somo linalosema ufufuo wa uzima wa milele. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 14. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa muumini, Kristo ndiye ufufuo wa uzima. Katika wokovu wetu, uzima uliopotea kwa sababu ya dhambi unarejeshwa, kwa kuwa yeye mwenyewe ana uzima wa kumfufua amtakaye. Yeye amepewa haki kutoa uzima wa milele. Uzima aliyeutoa kwa binadamu anautoa tena na kuutoa kwa binadamu. Wakati Kristo anapokuja kuwakusanya wale walio waaminifu kwake, tarumbeta ya mwisho italia na dunia yote kutoka kileleni mwa milima mirefu zaidi hadi kwenye maficho ya chini ya migodi itasikika. Wafu wenye haki watasikia sauti ya tarumbeta ya mwisho na watatoka makaburini mwao. Wote wanaotoka makaburini mwao wakiwa na kimo sawa na walivyokuwa wakiingia kaburini. Adamu ambaye anasimama kati ya umati wa waliofufuliwa ni mwenye kimo kirefu na umbo tukufu, akiwa na kimo kidogo tu chini ya mwana wa Mungu. Yeye anaonyesha utofauti mkubwa wa watu wa vizazi vilivyofuata. Katika hili ndilo onyesho kuu la upungufu wa binadamu, lakini wote wanaamka wakiwa na upya na nguvu ya ujana wa milele. Umbo la kibinadamu lenye uharibifu na lisilo na uzuri lilikuwa limetiwa unajisi na dhambi, linakuwa kamili, lenye uzuri na lenye uzima wa milele. Kurejeshwa kwa mti wa uzima katika Edeni iliyopotea zamani, waliokombolewa watakuwa hadi kufikia kimo kamili cha utukufu wake wa asili. Watakatifu walio hai wanabadilishwa kwa dakika moja tu, kufumba na kufumbua. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 52. Kwa sauti ya Mungu walitukuzwa, sasa wanafanywa kuwa na uzima wa milele, na pamoja na watakatifu waliofufuliwa wanachukuliwa juu kukutana na Bwana wao hewani. Watoto wadogo wanachukuliwa na malaika watakatifu na kuletwa kwenye mikono ya mama zao. Marafiki walioachana kwa muda mrefu kwa sababu ya kifo wanaonana, kamwe hawatatengana tena, na kwa nyimbo za furaha wanapanda pamoja kwenda kwenye mji wa Mungu. Wafu wote wapendwa, kutoka kwa mwenye haki Habili hadi mtakatifu wa mwisho atakayekufa, wataamka kwa uzima wa utukufu na kuishi milele. Naam, asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunahitimisha. Nikutakia usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki,